Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani Mtwara zikiambatana na upepo mkali zazidi kuleta maafa kwa wananchi, ambapo mara hii zimejeruhi watu saba na kubomoa nyumba zaidi ya 150 katika kata ya Chauma wilayani Tandahimba. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Tandahimba anayo taarifa.
Tuliona baadhi ya maeneo yaliyoathirika. Kwa jana tulipata takwimu za haraka haraka, ilikuwa familia 116 hazikuwa na mahali pa kuishi, nyumba zimezuliwa na zingine zimeanguka kabisa.
Ni mkuu wa wilaya ya Tandahimba Emmanuel Luhaula akieleza maafa ya mvua inayonyesha huku ikiambatana na upepo mkali, ambapo wananchi wa vijiji vya Sokoine na Chauma wanaelezea hali ilivyowatokea.
Maafa kwa kweli yalikuwa makubwa, kwa sababu mvua ilianza na radi ilipoanza, kabla haijaanza upepo. Muda ulipofika wa kunyesha mvua, ukaja upepo mkali ulioambatana na radi radi kidogo. Ilipopiga zile radi, basi mara tu kidogo tukaona mvua nani, mabati yamezuliwa.
Upepo umekuta nimekaa barazani, wengine wako ndani, wengine wakakimbia, wakimbilia nje huko, nkuja giza wala kuonana tu wapi.
Maafa hayo ambayo hadi taarifa hii inaingia mitamboni tayari kaya 150 zimeripotiwa kubomoka pamoja na jengo la shule na ofisi za kijiji, na kwamba waathirika wa mvua hizo wanajihifadhi kwa majirani ambao hawajaathirika, huku serikali ya mkoa ikitoa msaada wa chakula kwa waathirika wakati ikifanya taratibu za kuwawezesha kurudi katika hali yao ya kawaida.
Nimeona changamoto kubwa ni bati, nyumba nyingi sana tena nzuri zimejengwa kwa tofali, zimejengwa kwa bati, mabati mengine ni mpya kabisa, lakini bati. Naomba tusife moyo, serikali ipo, viongozi tupo.
Mimi najua kamati zetu za maafa za wilaya na mkoa hazina bajeti maalum kwamba maafa yakishatokea mkuu wa mkoa anaweza akatoa tu pesa akaja. Ninachomwomba mkuu wa mkoa, ofisi yake ifanye taratibu zinazowezekana kuwasiliana na ofisi ya waziri mkuu kwa ajili ya kusaidia wahanga.
Kabla ya maafa haya kutokea wilayani Tandahimba, maafa kama haya yametokea wilayani Masasi na kuwasili wakazi zaidi ya 104 ambao hawana makazi. Adam Malima, Channel 10, Mtwara.